Mwaka jana kuanzia tarehe ya 4 ya mwezi wa 10 mpaka mwisho wa mwezi ule wa 10, kule Roma, maaskofu wawakilishi kutoka nchi zote duniani walikutana na Baba Mtakatifu katika kile tunachokiita sinodi ya 16. Na mawazo waliojadili katika mkutano ule mkuu ni baadhi ya yale mawazo tuliyoyatoa tulipowaiteni, tukasema jamani, kuna sinodi, wote tunaalikwa kutoa mawazo yetu, tufanyeje kanisa liwe zuri zaidi. Na moja ya sentensi ambayo wameitoa ni kwamba kanisa lilenge kuona changamoto za mahali pake na kuona namna ya kuzitafutia jawabu kwa kumtegemea Roho Mtakatifu na maandiko matakatifu. Kwetu sisi, nikitazama mazingira ya kwetu, moja ya changamoto kubwa ninayoiona ni swala zima la watoto wasio na mtu wa kuwasaidia. Kwa mila zetu za Kiafrika, mtoto alikuwa ni wa jamaa. Mtoto akizaliwa, familia yote pamoja, tuseme wajomba, shangazi, babu, bibi, wote walijua kwamba wana wajibu wa kumlea mtoto huyu. Na ndio maana mtoto akifanya kosa enzi hizo za mababa zetu, mtu yeyote aliweza kumwonya na kumrudisha katika njia. Lakini baada ya kuingia tunachoita usiku hizi au tunayodai ni maendeleo, hilo limekwisha. Ukikuta mtoto wa mtu anafanya kosa, ukimwadhibu, uwe tayari kwamba baba yake atakuja na panga jioni kukuambia ikawaje ukamgusa mtoto wangu. Lakini mbaya zaidi, pale inapotokea kwamba wazazi kwa mfano wamefariki au mtoto amejikuta katika mazingira magumu katika familia, hana pa kukimbilia kwa mjomba au sijui shangazi au nani akapata hifadhi, badala yake wanakimbilia barabarani, wanakimbilia mjini wengine. Na ndio maana maeneo ya mjini tunakuta watoto wengi sana wanaitwa watoto wa mitaani. Na wanapokuwa katika mazingira ambayo hawana malezi, wanaishi maisha magumu sana watoto hawa. Wengine wanalala kwenye mitaro, wengine sio wanalala wapi, kwenye mabaraza hivyo. Elimu hawapati tena, mtu wa kufundisha dini na maadili hamna tena. Kwa hiyo mwisho wa siku tunapata watu wa ajabu sana, kizazi ambacho hakijalelewa. Hata baadaye tunapopata majambazi na watu wa namna hiyo, ni kwa sababu ya hali halisi kwamba maisha kama tulivyozoea zamani yamevunjika vunjika. Sasa basi, katika hali hiyo kuna baba aliyeona kwamba kwa nini yeye asifanye kitu japo kidogo kusaidia hilo tatizo kwa jinsi anavyoweza. Mtu mwenyewe sio mwingine bali ni Padre Dante pamoja na kundi lake. Wao kwa msaada wa ushauri wa Padre Antoni waliona kwamba hapa Dodoma ni kati ya maeneo ambayo yanahitaji vituo vya kuwasaidia watoto wenye shida. Yaani yeye sasa na kundi lake wawe ndio ile familia kubwa, ndio wajomba, ndio wakina shangazi, kwa msaada wa wale ambao watakaa hapa waweze kuwasaidia watoto. Na ndio maana wamejenga kituo hiki kwa lengo hilo la kuwasaidia.
Saidia watoto wenye uhitaji. Na nafurahi sana kwa sababu katika Injili mitume walikuwa wanabishana barabarani, nani mkubwa kati yao, nani atapata sehemu nzuri katika ufalme wa Mungu. Walijua ukipata heshima, ukipata sifa katika ufalme wa Yesu, basi na mbinguni utakuwa na sifa vile vile. Sasa Yesu anawaambia hivi, anachukua mtoto mdogo anaweka mbele yao, anawaambia anayempokea mtoto kama huyu akamhudumia, huyu ndio mkubwa, huyu ndio anastahili pengine, huyu ndio anastahili mbingu. Sasa baba huyu pamoja na kundi lake ameelewa hilo vizuri sana, ndio maana akaamua asaidie hawa wahitaji, ambalo ndio kundi linalohitaji kweli malezi na maangalizi. Kwa hivyo namna ya pekee kabisa naomba tumpongeze kwa makofi ya nguvu sana yeye na kundi lake. Eti sisi Wagogo, yule ng'ombe yule ng'ombe mwenye nyama ya ziada mgongoni inaitwa ile anunu Kiswahili wewe sini wana inaitwaje? Ah, moja moja basi. Dada niambie. Haujui? Kombo wewe kombo. Gogo gogo saga. Ah, mgogo sanga eh. Sasa ukichinja ng'ombe ukachukua ile mgongo sanga ile sina mafuta mazuri eh? Tamu ushakula mara moja. Sasa zile nyama zilizoko pembeni zile na zile zinakuwa na mafuta mafuta zaidi, si ndio? Kuliko miguu kule, sio? Ukikata nyama ya mguu kule haina mafuta kama iliyo karibu na mgongo sanga. Sawa eh? Sasa nyinyi ndio mnafaidi kukaa karibu na hii mgongo sanga. Sasa nyinyi lazima na nyinyi mwe na mafuta mafuta zaidi, si ndio maana yake? Kwa hiyo nategemea sana na ninyi mfaidi hiki kituo, ikiwa ni pamoja na kanisa haka ambapo Baba amependa kiwe chini ya ulinzi wa Mama Maria, mama wa amani. Kwa hiyo kituo kitakapoanza kazi yake, naomba neema zitakazopatikana hapa na nyinyi mzipate, kwa maana ya kwamba muwe mnapenda kuja kusali mahali hapa, lakini pia muwe watu mnaompenda Mama Maria kwa namna ya pekee, kwamba kuna kikanisa hapa ambacho kiko chini ya Mama Maria, iwafanye na ninyi mpende Mama Maria, mpende kusali zaidi rozari. Wangapi wana rozari hapa? Tukianza kudomoa, tukianza kusema kila mtu asimame afungue mfuko wake, alafu tuone tutaanguka nini huko. Hivi tutaanguka nini? Wewe utaanguka nini mwanamke ameniambia itaanguka opena hapa askofu. Fungua mfuko wako ianguke rozari. Basi tuwe watu tunaopenda kusali na kumwomba Mama Maria atusaidie katika maisha yetu na afanye kituo chetu hiki kisonge mbele zaidi sana. Naomba tumpongeze pia Padre Antoni kwa sababu kama hii ardhi asingalitafuta huyu baba, Padre Dante na kundi lake wasingalikuwa na mahali pa kujenga, sivyo? Na sio kutafuta tu. Padre Dante akatoa zile pesa, lakini baba akasimamia ujenzi na mmeona kazi iliyofanyika, si ndio? Naomba tumpongeze sana Padre Dante. Na ninyi wanakijiji, tunapowapongeza kuwa karibu na hii nundu, na wapa kazi. Sawa? Sasa ufaidi huyu ndugu yako wapi? Nawapa kazi. Na kazi yenu iwe ni kuhakikisha hiki kituo ni salama. Nimesemaje? Nisisikie la kusikia. Eti kaja nani kavunja kioo, kaja nani kavunja vunja mlango, kaja nani kaja kuiba mboga za watoto, kaja ninyi wote ni walinzi wa kituo hiki. Na hatuweki mlinzi. Kwa nini? Mlivyo wengi hapa mtafikiri askari anaposhinda bunduki nani rungu usiku hata kidogo. Ninyi wote ni maaskari, fanyeni kazi yenu ya kulinda kituo hiki kiwe salama, ili watoto wafaidi na sisi sote tufaidi baraka pamoja na yote yatakayotoka mahali hapa. Tumsifu Yesu Kristo.